Tena mtazamaji, sasa katika sekta ya elimu ni kuwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta umekanusha madai ya polisi kutumia nguvu kupita kiasi kuwakabili na kuwadhalilisha wahadhiri wanaogoma. Naibu chansela wa chuo hicho Profesa Paul Wainaina amepinga madai ya muungano wa wahadhiri UASU kuwa kuna taswira kama hiyo chuoni. Aidha, Profesa Wainaina amesisitiza kuwa masomo yanaendelea chuoni na kuwarai wanafunzi ambao hawajarejea kurejea chuoni.
Siku moja baada ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta kurejea chuoni baada ya agizo la chuo, naibu chansela wa chuo hicho Profesa Paul Wainaina amepasua mbarika kuhusu hali halisi chuoni. Naibu chansela alikuwa anazungumza kuhusu madai ya muungano wa wahadhiri UASU ya kwamba chuo hicho kimewahusisha walinda usalama ambao wanatumia nguvu kupita kiasi dhidi ya wahadhiri wanaoendelea na mgomo.
The issue of militarizing Kenyatta University is really false. We have actually our students, we have our lecturers. Obviously, we had to beef up security so that those lecturers who want to go to class are not intimidated, and anybody who wants to go about his business is not intimidated. Nobody is being actually harassed, and therefore I can again say we did not have a case where live bullets were actually used.
Aidha, Profesa Wainaina amewahakikishia wanafunzi kwamba masomo yanaendelea kama kawaida, hivyo basi wanafunzi warejee chuoni.
So I want to assure everybody, including the parents, that their children are actually safe and they have continued classes. And we would like also to request that those who have not actually come to come.
Matamshi yake yaliungwa mkono na viongozi wa wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kenyatta almaarufu KUSA.
Tuko hapa na tuko salama salmini. Kwa hivyo kila mtu tushikane mikono, tuje shule, madarasa yanaendelea, picha katika mitandao WhatsApp yanaendelea.
Wanafunzi hawa sasa wanawasihi wenzao ambao hawajarejea shuleni waweze kufanya hivyo haraka iwezekanavyo. Aidha, chuo cha Kenyatta kimetoa hakikisho ya kwamba kiko radhi kunusuru muda ambao wanafunzi wamepoteza wakati wa mgomo wa wahadhiri. Nancy Okware, KUTV.
Tunarudi. Yes. Tunarudi kome.
Hiyo ni taarifa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwamba wanafunzi warejee chuoni. Na ili kupigia kuweka paruanja maswala kuhusu hali halisi chuoni, mwanahabari mwenza Jesse Rogers atakuwa na katibu mkuu wa maswala ya wanafunzi Nisi Muthoni kuweza kuchanganua mgomo wa wahadhiri. Kwa hivyo hali ni salama chuoni, wanafunzi mnaombwa kurejea. Tukisalia katika mgomo wa wahadhiri ni kuwa viongozi wa muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini KUSU na muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU wamekanusha duru zinazosema kuwa mgomo wa wahadhiri umekatizwa na wanafunzi kurejea vyuoni. Wakizungumza leo hapa Nairobi katika kikao na wanahabari, viongozi hao wametaja wale wanaonekana wakifunza madarasani kuwa wahadhiri gushi. Pia wamesema kuwa wahadhiri hawajalipwa mishahara ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne.
Vuta ni kuvute baina ya wahadhiri na serikali inaendelea kama miereka. Yote haya ni kuhusiana na mkataba wa makubaliano uliotiwa sahihi baina ya serikali na wahadhiri wa CBA. Mkataba huu ulitarajiwa kuangazia hoja kuu ya wahadhiri ambayo ni nyongeza ya mishahara ndani ya mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2022. Hapo jana wahadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta walifurushwa katika mvutano uliowalazimu maafisa usalama kutumia vitoza machozi, huku baadhi ya mihadhara ikiwa na wanafunzi na wahadhiri.
We want to warn the university management that should anything happen to our members, you'll be held responsible. Another thing, learning cannot take place in the presence of policemen with guns and batons. Lecturers cannot teach with guns on their head.
Akizungumza na wanahabari Jumanne katika makao makuu ya UASU, katibu mkuu wa muungano huo Constantine Wesonga Alisema kuwa mgomo bado upo hadi pale serikali itakapotekeleza mkataba wa CBA.
And I want to clarify to members of the public, for avoidance of doubt, that university workers will not go back to work until the 2013, 2017, 2017-21 CBA is negotiated and concluded. Let it be known. The reason why the union is adamant is because we don't want perennial strikes. We don't want to go back, then after 2 months, we are back on the streets again. This time we are sorting this crisis once and for all. And we are ready to wait for 1 year, for 2 years.
Viongozi hao wa KUSU na UASU wamesema kuwa hawatatiwa hofu na serikali katika juhudi zao za kuendelea kudai walichotaja kuwa haki yao. Huu ni mgomo wa nne ndani ya mwaka mmoja na robo, ambapo wahadhiri wanazidisha harakati za matakwa yao kushughulikiwa huku masomo yakilemazwa pakubwa katika vyuo vikuu vya umma nchini. Brian Tava, KUTV.